Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John na leo nataka nikufundishe jambo kubwa la msingi la thamani ambalo hujawahi kuambiwa wala kufundishwa na mtu yeyote hapa duniani. Jambo si lingine, leo naenda kukufundisha maana ya namba kuanzia 0 mpaka 12 unapoziona kwenye ndoto. Watu wengi hapa duniani huwa wanaota ndoto lakini hawajui maana zake, ndio maana wanakosa taarifa za kimungu. Lakini pia muda mwingine adui anachukua hiyo nafasi kudhuru maisha yako kwa sababu ya kutojua. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Lakini maandiko matakatifu pia yanasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sio kwa sababu hawafundishwi, sio kwa kusema hawaombi, sio kwa kusema hawaombewi. Hapana, unaombewa, unasoma maandiko matakatifu, lakini huzijui siri za ufalme wa mbinguni na namna jinsi Mungu anavyoweza kujidhihirisha kupitia ndoto, kupitia maono. Na njia pekee za kuwasiliana na Mungu ni hizo hizo. Ndio maana ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 hadi 16, nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Kwa hiyo watu sisi hatujali. Mungu ananena na sisi kupitia ndoto, kupitia maono, ila sisi hatujali. Ndio maana Mungu analalamika katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajiapo watu katika usingizi kitandani. Mstari wa 16 anasemaje? Ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri masikioni mwa watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kwa Mungu anatufungua usiku, anatutia mihuri mambo. Ndio maana, lakini kwa nini watu wanasahau ndoto? Kumbuka Mungu anapoweka muhuri, pia kuna mwovu anayekuja kuiba ile ndoto. Usipokuwa makini kuomba Mungu aweze kukuonesha na kutawala kwenye ulimwengu wa roho, kila siku utakuwa unatumiwa na adui. Ndio maana watu tunaota, watu tunaomba, lakini bado tunapachikwa magonjwa, bado tunapachikwa laana, bado tunapachikwa vitu, woga, wasiwasi, majinamizi na mambo mabaya yanazidi kutuandama. Lakini hayo yote ni kwa sababu hatujui na hatufahamu, tunatembea gizani. Lakini Yesu mwenyewe akasema, ukikaa kwenye mafundisho yangu utaijua kweli, nayo kweli utaweka huru. Na Mungu akasemaje kwamba kuweni makini, siku za mwisho watakuja manabii wa uongo. Lakini Mungu akasemaje? Nabii wa uongo utamjuaje? Ni yule asiyefundisha kwa jina la Yesu Kristu, ni yule asiyetambua kwamba Yesu Kristu ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu, ni yule asiyetumia jina la Yesu Kristu. Ndio maana Mungu anakuambiaje? Tumia kitu chochote ila kwa jina la Yesu Kristu. Ndio maana kwenye mafundisho pia akawa ameelekeza kwamba ombeni mafuta au pakeni mafuta. Ukisoma Mathayo pale, pakeni mafuta, lakini kwa jina la Bwana mgonjwa fulani atapona. Kwa na mimi leo nataka nikufundishe namba kuanzia 1 mpaka 12. Ukiziona kwenye ndoto au kwenye maono, jua ujumbe Mungu anakuletea. Ujue naenda kukuelekeza moja mpaka nyingine mpaka uelewe, na Mungu azidi kukutumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tunaanza na namba 0. Namba 0 inawakilisha nini? Namba 0 inawakilisha emptiness, yani hauna kitu, Nani achievement, haujafanikiwa hata kidogo. Struggle, mapambano. Vanity, yani kuwa ni nothing, hauna chochote, hauna worthless, huna thamani, Umepoteza utukufu. Hiyo namba 0. Ukiona 0 kwenye ndoto, jua hayo ndo yatakutokea. Ukisoma Genesis, Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, ndipo utakapoona. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Anakuambiaje? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, kwamba dunia ilikuwa tupu. Kwa hiyo ukiona zero kwenye ndoto, jua ni utupu kabisa. Unachotakiwa pale, ukishaamka tu ukaona kuna ndoto ya hivyo, amka kwanza, mwambie Mungu asante kwa kunionyesha ndoto hii, lakini nakataa kila utupu, nakataa Kila chochote kilichopangwa kupitia hii namba, chochote kibaya na kikataa katika jina la Yesu Kristo. Lakini kama ni namba nzuri, unamshukuru Mungu, lakini pia unamwambia kama kuna mkono wote wa adui ambao unaweza upitie hii namba kuleta taarifa zisizofaa, na ukataa katika jina la Yesu Kristo. Nafungua mafanikio, ushindi, kibali na neema kupitia hii namba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Sasa namba hiyo ilikuwa namba 0. Namba 0, ili upate ukweli wake, soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Tunakuja namba 1. Hiyo ilikuwa namba 0, tunakuja kwenye namba 1. Aha, baada ya kumaliza namba 0 tuje namba 1. Namba 1 inamaanisha nini? Namba 1 inamaanisha mwanzo mpya, inamaanisha union of a man, inamaanisha union of a man and a woman kuwa kitu kimoja, yani muunganiko wa vitu viwili kuwa kitu kimoja. Ndio maana akasema kwamba sasa sio vitu viwili bali mtakuwa mwili mmoja. Ataunganika mwanaume na mwanamke, watakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo kitu kimoja kinamaanisha umoja, lakini pia ni ukuu. Soma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, lakini pia soma kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 13. Pia soma kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 18. Utapata maelekezo mazuri ambayo yatakusaidia zaidi. Namba 2 inamaanisha mjumuiko au muunganiko wa vitu viwili, lakini inamaanisha witness, kama shuhuda, watu wawili wakiwemo watu wawili watatu kwa ajili yangu na mimi nitakuwemo katikati yake. Ndio maana maandiko pale yanasema watakaokusanyika wawili watatu katikati yao wakiwepo na mimi nitakuwa. Kwa hiyo ni mjumuiko wa kushuhudia, ni kama ushuhuda. Lakini 2 ni division, mgawanyiko. Vikiwepo vitu viwili ina maana vinagawanyika kwa mbili, lakini pia inamaanisha ni muunganiko wa vitu viwili ambaye alikuwa ni Adam na Eva. Lakini pia muda mwingine mtengano, muda mwingine kama kwa njia nyingine ya tofauti inaonyesha kwamba vitu vimegawanyika viwili, kilikuwa kimoja sasa vimetengana, kwa kila kimoja kikawa saidi yake. Kwa hiyo ni kama mtengano. Sasa hapo utaangalia, je, ulikuwa kwenye mazingira gani? Ulikuwa unafanya nini? Unahisia, kwa sababu utafsiri wowote wa ndoto unaendana na mazingira, hali yako ya kimaisha na mawazo yako na future yako na mipango yako. Ndio maana picha ya kitu kimoja inaweza itofautishe na watu tofauti kabisa kulingana na mazingira. Kwa hiyo sawa, maana yake ni hii, lakini pia uangalie na hali halisi ya maisha yanayoendelea kwenye maisha yako kwa sasa, ili upate uhakika zaidi kwamba je, inamaanisha ni mgawanyiko au inamaanisha kwamba ni kama simbo ya unity au ni simbo ya division. Hapo ndipo utaweza kuelewa vizuri. Ndio maana nakushauri soma kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 18, soma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 4 mstari wa 9 na kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 3. Tunakuja namba 3. Namba 3 inamaanisha resurrection, ufufuo, inamaanisha kukamilika, inamaanisha ulinzi, inamaanisha utatu mtakatifu, ina maana nguvu ya mgawanyiko, yani ya kuja kuunganika na kutengeneza tuseme kama matawi, Trinity, utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu, yani mgawanyiko wa majukumu. Ndio maana ukisoma sasa, nataka usome kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 19, soma kitabu cha Hosea sura ya 6 mstari wa 2, soma kitabu cha Mathayo sura ya 12 mstari wa 40, lakini pia soma kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 7 ili upate uhakika na ukweli zaidi wa maana ya hizo namba 3. Tukimaliza hapo namba 3 tunakuja namba 4. Namba 4 inamaanisha nini? Namba 4 inamaanisha ni kazi yoyote ya kibunifu ya Mungu, lakini pia inaonyesha season au vipindi vizuri. Kwa mfano kipindi cha vipindi vinne vya mwaka, labda majira ya kipupwe, kiangazi, vuli na masika. Lakini pia inamaanisha pande nne za dunia, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Lakini pia inamaanisha kwamba nguvu inakuja ku take over. Inakuja ku take over, yani kuna mamlaka inakuja kuchukua, kuongoza au kutawala. Ndio maana hii ukiota hii namba 4 inamaanisha kwamba unaonesha kwamba unaenda kuchukua nafasi fulani, labda cheo fulani, lakini pia unaweza kupata upako au baraka juu ya ubunifu wako kwenye kazi. Ndio maana ukisoma soma kitabu cha Danieli sura ya 3, alafu soma na kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 7 mstari wa 1, utapata taarifa nzima. Lakini namba 5 inamaanisha nini? Inamaanisha nguvu ya Mungu pia na neema ya Mungu. Sasa hapa ndipo utaweza kuona kwamba kivipi neema ya Yesu Kristo unaweza uipate, lakini pia namna ya unavyoweza kutimiza unapoitwa na Mungu, ni mambo gani Mungu atakupa. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 17, symbolize the power, miracles, nguvu za miujiza, power na utukufu wa Mungu. Ndio maana usome kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 7, soma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 7, lakini pia soma kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 23 mpaka 22 mpaka 23. Narudia tena namba 5, soma kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 7, Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 7, lakini Mwanzo sura ya 1 mstari wa 22 na 23. Twende moja kwa moja namba 6. Namba 6 inamaanisha mtu, hususan Adam. Ndio maana ukisoma Mwanzo pale, Adam mwanadamu aliumbwa siku ya 6, ndio utaweza kugundua. Lakini pia inamaanisha tamaa. Ndio maana kama pale tamaa zilianzia pale Adam, tamaa akashawishika na nyoka. Lakini pia kuna evil manipulation, nguvu za giza kuanza kukushambulia, ndio shetani alikuja kutokea kumdanganya mwanadamu. Lakini pia inamaanisha mwili, lakini pia inamaanisha nguvu za giza, lakini pia inaonyesha jinsi wewe mwanadamu una uwezo wa kutumia ubunifu wako kutengeneza kitu chochote hapa duniani. Lakini pia inamaanisha muda mwingine kuweza kutawaliwa na nguvu za giza. Ndio maana ukiota namba 6 kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 17 kwamba na ile namba inaitwa 6 666, namba 6 inayomaanisha nini? Ina maana ajenda ya asili ya giza. Lakini ukisoma namba 7, ukiona namba 7 inamaanisha ni completion, kutimiza kwa kazi. Ndio maana Mungu akafanya kazi siku zote, siku ya 7 akapumzika. Lakini inamaanisha ukamilifu na uhakika. Lakini pia inamaanisha umeridhika, inamaanisha furaha, inamaanisha resting time, muda wa kupumzika, lakini inamaanisha ukombozi, deliverance. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3, soma pia Luka sura ya 8 mstari wa 2. Narudia tena, soma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3, lakini pia soma kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 2. Nakuja namba 8. Namba 8 inamaanisha new beginning, mwanzo mpya, kurudishiwa kila kilichopotea, lakini inamaanisha kuridhika, inamaanisha ufunuo, inamaanisha kifo, lakini pia inamaanisha kusamehewa. Ndio maana Nuhu alisamehewa siku akiwa na vitu 8. Ndio maana Mungu akamwambia kwenye safina lazima viingie vitu 8. Wakasema akaingia Noa na mke wake, wakaingia watoto wake watatu na wakwe zake watatu, kwa hiyo jumla vikawa vitu 8. Kwa hiyo ukawa wakaenda kuanzisha maisha mapya na vitu vipya kabisa, wakawa ni kitu kipya. Kwa hiyo hiyo inamaanisha. Kwa hiyo nataka usome kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa 12, soma kitabu cha Wakorinto Chronicles, kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 2, kitabu cha Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 29 mstari wa 17, ili uweze kupata majibu mazuri zaidi kwa undani. Namba 9, ukiona namba 9 inamaanisha muda wa mavuno. Ndio maana mtoto anazaliwa mwezi wa 9, ina maana baada ya miezi 9 anazaliwa. Lakini pia inamaanisha matunda, umevuna Lakini pia inamaanisha judgment. Ndio maana Yesu alikufa saa 9, kama ndo ilikuwa ni wakati wa hukumu, kuihukumu mauti. Lakini pia ni wakati wa miracles, miujiza ya Mungu ndipo inapotokea, lakini hekima ya Mungu, lakini neno la hekima ya Mungu ndo linapotokea, lakini fruits of the spirit na matunda ya Roho ndo unapoyapata. Lakini pia ni wakati inapoonesha kwa side ya negative ni pale unapoanza, unavyoweza kupoteza, kukata tamaa kwa sababu ya kujitoa sana, ile kuwa kindness. Unapojitoa kupitiliza ndo wakati ambapo unaweza ujikute kwamba sasa unaenda kufilisika. Sasa angalia kwenye maisha yako, kama unaona namba 9, jaribu kufocus kwenye maisha yako. Je, ni mtu ambaye unajitoa sana kwenye vitu vingine ambavyo si vya msingi? Usije ukajikuta unakuja kufilisika. Hiyo ndo maana yake. Sasa hapa soma vitabu gani? Soma kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 27 mstari wa 46, utaweza kupata vizuri. Ndio maana pale unapoona kwamba Yesu alikuwa anapanda mlimani kusali saa 9, lakini Petro na Yohana walikuwa wakienda hekaluni kusali saa 9, lakini pia Kornelio malaika wa Bwana alimjibu saa 9, alimjibu sala zake na maombi yake. Kwa hiyo hiyo inamaanisha hivyo. Lakini ukiona namba 10, namba 10 inamaanisha serikali, inamaanisha mapenzi, inamaanisha amri za Mungu. Ndio maana amri za Mungu zipo 10, lakini pia inaonesha fungu la 10, inamaanisha fungu la 10, tenth, lakini inamaanisha kipimo, vipimo, lakini inamaanisha majaribu, inamaanisha pia vishawishi. Kwa hiyo negative, ukiona namba 10 jua inamaanisha hivyo vitu. Lakini nataka usome sasa vitabu gani? Soma Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 32. Soma kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 28, lakini pia soma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 10. Tuje namba 11. Unapoona namba 11 inamaanisha nini? Namba 11 inamaanisha mwisho wa kitu, kama ni kitu kizuri au ni kitu kibaya. Kama ulikuwa na vitu vizuri, kitu kizuri, unaweza ushangae kinafika mwisho au kinaharibika. Au kama ulikuwa na kitu kibaya, huenda kije kuja kitu kizuri, na maana kile kitu kibaya kimeisha, sasa utapata kitu kizuri. Lakini pia ni inamaanisha mwisho, complete, kukamilika kwa kitu. Lakini pia inamaanisha disorder kwenye negativity. Lakini pia nyingine inamaanisha lawless, yani haufuati sheria, ina maana hamna mpangilio maalum. Ndio maana kipindi kile Yakobo, watoto wakiwa wawili, Esau na Yakobo, ina maana pale ukatokea mambo yasiyoeleweka, vitu viwili, kimoja kikatofata sheria, kikachukua destiny, kikatumia destiny ya mtu mwingine. Lakini pia inamaanisha fulfillness kwamba kukamilishwa. Usome vitabu gani? Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 9, lakini pia soma kitabu cha Mwanzo sura ya 32 mstari, soma Mwanzo sura ya 27 pia mstari wa 32 hadi 33. Kwa hiyo soma kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 9 na Mwanzo sura ya 27 mstari wa 32 na 33. Soma pia kitabu cha Kutoka sura ya 33 mstari wa 7. Pia soma kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 12 ili upate ukweli zaidi na uweze kuelewa zaidi. Lakini mwisho kabisa, namba ya mwisho ni namba ya 12. Namba ya 12 inamaanisha nini? Togetherness, mshikamano, makabila 12, mshikamano. Inamaanisha divine government, serikali ya ufalme wa mbinguni, ndio maana inaongozwa na makabila ya Israeli, makabila 12. Lakini pia inamaanisha church, kanisa, mitume 12, inamaanisha utume, inamaanisha muunganiko, lakini pia inamaanisha unabii, lakini uamini utume, lakini pia inamaanisha kukamilika, vitu 12. Ndio maana dozen 12. Ndio maana hata mitaani tu watu wanakwambia dozen 12. Kwa nini ulihisi wanatumia 12? 12 ni kitu kilichokamilika kulingana na makabila 12 ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana hata duniani bado wanatumia hicho kitu. Sasa uangalie nini? Soma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 14.
Soma kitabu cha Mwanzo sura ya 49 mstari wa 28. Soma kitabu cha Luka sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili, lakini soma kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 30. Pia soma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 28 mstari wa 2. Hapo ndipo utakapoweza kuelewa vizuri, na kila namba inayotokea kwenye ndoto ina maana. Wengi sana huwa wanaona ndoto namba, na kadri Mungu atakavyozidi kutubariki zaidi na kutufunulia, tutakuwa tunaeleza na namba nyingine nyingi ambazo unakuwa unaziona. Kuna wengine wanaona namba 990 na ngapi, kuna wengine wanaona namba 9,000 ngapi. Hizo zote tutakuwa tunajaribu kufundisha kadri Roho wa Bwana atakavyokuwa anatuongoza. Lakini pia niwaombe, inapotokea hii namba kama nilivyoelekeza, kama namba ukishaiona ina maana fulani kulingana na hali yako ya maisha, mwambie Mungu asante kwa kunionyesha haya maono, lakini mwambie Mungu kwamba kama kuna ajenda ya asili inayotumia namba hii ambayo si ajenda yako, sio mapenzi yako, na vibatilisha kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kama namba hii imebeba ukuu na utukufu na kama ilivyoelezwa na mapenzi yako, naomba yatimie katika jina la Yesu Kristo. Usisahau kuendelea kufanya kazi, usisahau kuendelea kujituma, usisahau kuendelea kupambana, na Mungu atazidi kukufanikisha. Na kama kuna mikono ya adui itashindwa, na kama kuna baraka za Mungu zitakuandama kila mahali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Nawapenda sana, Mungu awalinde katika jina la Yesu. Amen.